Amen. Sema amen. Naomba ukae. Asante please. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Fungua kitabu cha Mwanzo. Sina muda mwingi. Fungua kitabu cha Mwanzo. Nataka tushirikiane maneno ya uzima. Na wewe mwingine jifunze kuna kuja na Biblia. Huwezi kwenda shamba bila nini? Bila jembe. Na ukikosa kabisa Biblia uwe na diary. Tangu sasa na siku zinazoendelea upate mahali pa kuwa unatunza maarifa. Usi unakuja kama mlinzi. Usi unakuja kama security guard. Unapokuja kanisani kuna kitu ubebe cha kutunza taarifa za madhabahu, kwa sababu una mateso, una shida. Usipopata mahali pa kutunza neema ya Mungu, kuna vitu vitakushinda. Na nukuu kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 18, tatumia mistari michache. Biblia inasema Bwana akamtokea Abrahamu karibu na mialoni. Seti hiyo mic tafadhali. Akamtokea Abrahamu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki nama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Naye na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguuni, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye mwendelee. Iwepo njia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi. Sema unga safi. Ukakande ufanye mkate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Sema wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni. Sema akacheka moyoni, akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee? Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Mwisho wangu wa kunukuu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Pointi yangu iko hapa kwenye mstari wa 6 ambapo anasema, basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara akasema, himiza vipimo vitatu vya unga. Himiza vipimo vitatu vya unga.
Hapo ndipo muujiza wa kumpata Isaka ulianza kutokea.
That's where the miracle of getting Isaac happened.
Muujiza wa kwanza unatoka kwenye agano la mtu na Mungu. Ndio maana watu wengi tunawafundisha neno la Mungu kwa ajili ya kuhakikisha mnakuwa na mahusiano mema. Muujiza wa kwanza ni mtu kuwa na commitment au covenant kati ya mtu na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Muujiza wa kwanza kwenye maisha ya mtu ni mahusiano ya yeye na muhusika. Sema haleluya.
Amen.
Hata kama ni binadamu, anaweza mkawa na mahusiano, tena sio mahusiano tu, yanakuwa ni mahusiano mazuri.
Even if it's a human, you may have a relationship. There may be a good relationship.
Alafu katika hayo mahusiano ndipo akakununulia kiwanja, ndipo akakujengea nyumba, ndipo akakununulia ugari, kwenye mahusiano mazuri.
And in that relationship, that's when he buys for you a land. That's when he builds a house for you. That's when he buys food for you. In a good relationship.
Na hivyo hata katika Mungu tunahitaji mahusiano mazuri.
And even in God, we need a good relationship.
Ninaposema mahusiano, ninazungumzia agano.
When I say relationship, I'm talking about a covenant.
Ninazungumzia agano.
I'm talking about a covenant.
Unapokuwa na agano na Mungu, unapokuwa na mahusiano mema na Mungu, kuna jambo Mungu atakuagiza, na utakapolitii lile jambo, Mungu atakutendea mambo makubwa.
When you have a covenant with God, when you have a good relationship with God, there is something God will instruct you. And when you obey that thing, God will do great things to you.
Ndio maana unamuona Ibrahimu pamoja na kuwa na ahadi, bado alikuwa ametulia, lakini walikuwa na hema ya kukutania, walikuwa na hema la kumwabudu Mungu, walikuwa na mahali pa kupiga magoti.
And that is why you see Abraham, even if he had a promise, he still was sat. But they were encountering. They were worshiping God. They had a place to kneel.
Biblia inasema hivi, kwa majira ambayo Ibrahimu alikuwa hemani karibu na pale Mamre, ghafla aliona watu wanakuja.
The Bible says, in the seasons where Abraham was in the tent, where in that Mamre, suddenly he saw people coming.
Macho yake na lile agano yakamuonyesha kwamba hawa sio watu wa kawaida, yakamuonyesha kwamba hawa sio jamii tunayoishi nayo, hata sura zao walivyo sio kama majirani, na hawa sio kama mjumbe wa serikali, na hawa sio kama baba fulani wa nyumba ya nne.
His eyes showed him that they were not normal people, that these people were not ordinary. Even their faces are not like our neighbors. And they're not like government people. They're not like a certain man.
Ibrahimu alipowatazama, ndani yake lile agano likasema, huyu anayekuja, huyo ndiyo Mungu yuko ndani yao.
When Abraham looked at them, inside him that covenant said, this one who is coming, he is God in them.
Kwa jinsi ya kibinadamu ni watu, tena pengine namba yao inajulikana, lakini vile walivyo, Mungu yuko ndani yao.
In human eyes, they are people, and maybe their number is known, but the way they are, God is in them.
Ibrahimu alipopata hiyo ishara, akajua hawa sio watu wa kawaida.
When Abraham got that sign, he knew that they're not ordinary people.
Kwenye macho ya rohoni akajua Mungu yuko ndani yao.
In the spiritual eyes, he knew that God was in them.
Ibrahimu akainuka mahali alikuwa, akainuka pale alipokuwa amekaa, akakimbia kwenda kuwapokea, akijua Mungu yuko ndani yao.
Abraham stood where he was. He stood where he was and ran and welcomed them, knowing that God is in them.
Lakini wamevaa suti kama wewe, wamevaa suruali kama wewe, wamevaa kanzu kama wewe, lakini tofauti ilikuwa ni nini?
But they wore suit as you. They wore trousers as you. They wore a robe as you. But the difference was his spiritual eyes and his covenant with God showed him that they were not ordinary people.
Macho yake ya rohoni na lile agano lake na Mungu lilimuonyesha kwamba wale sio watu wa kawaida, ni Mungu yuko ndani yao.
It was God in them.
Ndio maana Ibrahimu akainuka akakimbia kuwafata wale watu, akaenda akasujudu kwao.
And that is why Abraham stood and ran and followed them and went and bowed to them.
Hakusujudu kwa wale wageni kwa sababu alikuwa hawafahamu.
He did not bow to those visitors because he did not know them.
Sio rahisi kukimbia kutoka kwako ukaenda kumsujudia mtu anayepita barabarani.
It's not easy to run from where you are and go and bow down to the passenger.
Huwezi kutoka nyumbani kwako ukaenda kumsujudia mpita njia.
You cannot come from your home and go and bow down to a stranger.
Kuna kitu kilikuwa kimeconnect ndani.
There was something that has connected them.
Kwenye ndoto zote za Ibrahimu alijua iko siku Mungu atapita kwenye mji wangu.
In every dream of Abraham, he knew that one day God will pass.
Kwa huu kata na uhitaji tulionao, iko siku Mungu atapita nyumbani kwangu.
In this time that I'm in need, someday God will pass here.
Ni kama wewe ulivyokuwa unasikiliza redio na ukapata taarifa za matendo makuu ya Mungu, iko siku Mungu amepita nyumbani kwako.
It's as you, the way you were listening to the radio and you got the information of God. And God has passed to your home.
Iko siku Mungu amepita nyumbani kwako.
One day God passed in your home.
Ni maombi yangu na dua mchana wa leo, kile alichokiona Ibrahimu kikiwa ndani ya wale watu watatu, akakimbia kukisujudia, ndio kile ambacho utakachokiona mchana wa leo utakapobeba ule unga.
It's my prayer this afternoon, whatever that Abraham saw that was inside those three men and ran to them and bowed. And that is what you'll see this afternoon. When you carry that flour, say hallelujah.
Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Nasema jina la Bwana libarikiwe.
I say blessed be the name of the Lord.
Biblia inasema Ibrahimu akakimbia kuwalaki wale watu, alafu akaingia akawasujudia.
The Bible says Abraham, he ran and welcomed them, and he bowed to them.
Wakati anawasujudia akaona kwamba wametembea muda mrefu, hata makandambili yao yamechakaa, na ya kwamba wametembea mwendo mrefu lakini wamejaa vumbi miguuni.
When he was bowing to them, he saw that they moved a long way. Even their shoes were worn out, and they walked a long way, but their Full of dust in their feet.
Ibrahimu akawaambia kwamba ninaomba mpite nyumbani kwangu niende nikawaoshe hii miguu.
And Abraham told them, I ask that you come and pass through my home so that I may clean your feet.
Hakuwa anataka kuwaosha watu, alikuwa anataka kumfurahisha Mungu kwa sababu ni siku ya agano limetimia.
He did not want to wash them. He wanted to please God because it's the day of covenant.
Alikuwa anataka kufanya kuwaosha wale ili ampendeze Mungu kwa kile alichokiona ndani.
He wanted to wash them so that he may please God to what he has seen inside.
Watu wengi hawajalijua hili, ndio maana ni rahisi kujua huyu ni mtu fulani.
A lot of people have not known this, and that is why it's easy to know this person.
Hata ile siku amebeba muujiza wako, bado unaangalia mavazi yake, bado unaangalia sura yake.
Even the place where he has carried your covenant, you're looking at his clothes, you're looking at his face.
Lakini Ibrahimu hakuangalia sura zao, aliangalia walichokibeba ndani.
But Abraham did not look at their faces. They saw how what he has carried, and they were going to another place.
Na ziara yao ilikuwa inaelekea eneo jingine, wala hawakuwa wanaelekea kwa Ibrahimu.
They were not going to Abraham.
Lakini kadri alivyoenda kuwapokea, kadri utakavyompokea Yesu leo, kadri utakavyopokea injili hii leo, hapo ndani kutatokea muujiza wako.
But when he went and greeted them, the more you will receive Jesus today, the more you receive this gospel today, inside you a miracle will happen.
Nasema hapo ndani kutatokea muujiza wako.
A miracle will happen.
Ninajua umeteseka vya kutosha, lakini kadri utakavyolipokea neno la Bwana, ninasema kuna kitu kitaenda kutokea.
I know you've been in trouble for a long time, but the more you receive the word of God, I say something will happen.
Ninasema kadri utakavyolipokea neno la Bwana, na huyu ndio wa kwanza anaenda kupokea muujiza wake.
The more you receive the word of God, and this is the first one that received his miracle.
Kadri utakavyolipokea neno la Mungu, nasema kuna kitu kitaenda kutokea.
The more you receive the word of God, I say something will happen.
Umeishi maisha ya aibu miaka yote.
You have lived a life of shame.
Ukirudi nyuma pale kwenye ule mstari, Biblia inasema Ibrahimu alikuwa ni mkongwe sana, alikuwa hana tena nguvu za kiume.
When you go back to that verse, the Bible says Abraham was very old and he had no masculinity power.
Lakini Sara naye alikuwa ni mkongwe sana na alikuwa hana tena uwezo wa kuingia enzini.
And even Sarah was old and she had no ability to give birth.
Ndio maana hata kwenye hiyo taarifa yule Sara alifanya kicheko moyoni.
And even through that information, Sarah laughed.
Biblia inasema Sara alicheka moyoni, maana yake alikuwa na mshangao moyoni.
The Bible says Sarah laughed inside because she was astonished.
Lakini kitu kilichonifurahisha hapa ni kwamba Ibrahimu kwa sababu alijua amezeeka bila mafanikio, amezeeka akiwa amebeba agano na ikiwa bado hajapata mtoto, alipokuwa amewatazama wale watu akaanza kuona kuna muujiza ndani.
But what amazed me is that because Abraham knew that he was old without prosperity, he was old while having covenant and did not have a child. When he looked upon those people, he saw a miracle inside.
Unapotazama madhabahu hii leo, anza kuona kuna muujiza wako ndani.
When you look at this altar today, start to see your miracle inside it.
Ibrahimu aliona kuna muujiza ndani.
Abraham saw a miracle inside.
Ndio maana maisha ya Ibrahimu tangu hapo yalianza kubadilika.
And that is why the life of Abraham, since then it started to change.
Ndio maana uwezo wa Ibrahimu, hata mwili wake ulianza kubadilika.
And that is why the ability of Abraham, even his body started to change.
Ukianza kuona muujiza madhabahuni, hata sura yako itaanza kubadilika, hata akili yako itaanza kubadilika, hata afya yako itaanza kubadilika.
When you see a miracle on the altar, even your face will change. Even your mind will change. Even your health will change.
Ukianza kuona muujiza madhabahuni, nasema hata biashara zitaanza kubadilika.
When you see a miracle on the altar, even the businesses will change.
Nasema roho ya kukataliwa itaanza kubadilika kama ukianza kuona Mungu madhabahuni.
When you start to see God in the altar, the Bible says Abraham bowed to them.
Biblia inaniambia ya kwamba Ibrahimu akawasujudia. Mahali ambapo alipo Mungu ni lazima uende ukasujudu.
A place where God is, you must go and bow.
Ibrahimu akawasujudia.
Abraham bowed to them.
Biblia inasema neno zuri, inasema akawasujudia hata nchi.
The Bible says a good word. It says he bowed them to ground.
Maana yake uso wake akaugusa kwenye ardhi.
It means that his face touched the ground.
Inaposema akawasujudia hata nchi, maana yake ni kwamba akapeleka sura yake mpaka kwenye ardhi, akimtukuza Mungu ya kwamba ninakushukuru leo kupita nyumbani kwangu.
When it says that he was bowed to ground, meaning that he put his face to the ground, exalting God that I thank you for coming to my house today.
Kuna watu watashukuru kusikiliza EFM, kuna watu watashukuru kusikiliza redio, hata kama ni usiku wa manane.
There are people who will rejoice. There are people who will be thankful to listen to the, even if it's midnight.
Kuna baraka utafurahi kwa kusikiliza vipindi.
You will be rejoiced.
Nataka nikwambie ya kwamba huyo Mungu ametenda muujiza kwako.
I say that God has done a miracle to you.
Aliyetenda muujiza kwa Ibrahimu atatenda pia muujiza kwako.
The one who did a miracle to Abraham will do a miracle to you too.
Kuna kitu kitakwenda kutokea kwa sababu umefungua masikio yako kwenda kumtazama mtu aliyebeba Mungu ndani.
There is something that is going to happen because you've opened your ears and look to the person who has carried God inside.
Nataka nikwambie hivi kanisa, wakati Ibrahimu anasujudu chini, Mungu aliyekuwa ndani ya wale watu, Mungu aliyekuwa ndani ya wale watu akaanza kuandaa mazingira ya Ibrahimu kufurahi.
I want to tell you, church, when Abraham was bowing down, God who was inside those people, God who was inside those people, started to prepare the environment for Abraham to rejoice.
Biblia inasema kwenye mstari wa mbele ya kwamba, Biblia inasema ya kwamba wale malaika walimwambia Ibrahimu ya kwamba sasa tutakupa furaha.
The Bible says in the form, the Bible says those angels told Abraham that now we'll give you joy.
Na mimi nasema mchana wa leo utapata furaha.
And now I say you will receive joy.
Kama ulikuwa na roho ya madeni, kwenye ibada hii utapata furaha.
If you had the spirit of death, this service you'll get joy.
Kama ulikuwa una roho ya kukataliwa, nasema sasa utapata furaha.
If you had the spirit of denial, I say you will receive joy.
Kama ulikuwa na roho ya umaskini, kuanzia sasa utapata furaha.
If you had the spirit of poverty, from now you will get joy.
Na mimi nasema pokea hiyo furaha.
And I say receive joy.
Nasema pokea hiyo furaha.
Receive that joy.
Pokea furaha ya biashara.
Receive the joy of business.
Pokea hapa katikati furaha ya uchumi.
Receive the joy of economy.
Pokea hapa upande huu furaha ya kazi.
Receive the joy of work.
Pokea upande ule furaha ya ajira.
Nasema pokea furaha ya watoto, pokea furaha ya mapatano.
The joy of employment. Receive the joy of children.
Yule aliyekukataa sasa kuna Mungu anakuja kukuhudumia, atakutafuta sasa kwa gharama.
Receive the joy of reconciliation. The one who has refused you. There is God that is going to minister to you. He will look for you.
Nasema atakutafuta kwa gharama.
I say he will look for you.
Inua mikono, sema haleluya.
Lift your hand and say hallelujah.
Haujainua mikono yako nikasikia haleluya.
Let me hear you say hallelujah.
Hapo katikati nisikie haleluya.
Let me hear you say hallelujah.
Hapa pembeni nisikie haleluya.
Let me hear you say hallelujah.
Upande wa mwisho nisikie haleluya.
Let me hear you say hallelujah.
Kwenye praise nisikie haleluya.
Let me hear you say hallelujah.
Nataka nisikie haleluya kwa pamoja, kwa sababu kuna furaha inaingia.
Let me hear you say hallelujah. Because there is a joy that's entering.
Mgeukie jirani yako, mwambie haleluya.
Turn to your neighbor and tell them hallelujah.
Mwambie sasa utapata furaha.
Now you'll get joy.
Mwambie sasa utapata furaha, maana kuna muujiza unakuja.
Now you'll get joy. Because there's a miracle that will come.
Kuna muujiza unakuja.
There is a miracle coming.
Ibrahimu amepata furaha.
Ibrahim has gotten a joy.
Alikuwa ni mzee wa miaka mingi, alikuwa anafilisika bila pesa, alikuwa anafilisika bila mtoto, alikuwa anazeeka bila kuzaa.
He was an old man. He was becoming poor. He had no child. He was getting old without having a child.
Hata Sara aliamua kuishi hemani.
And even Sarah decided to live on a tent.
Hata Sara alikuwa amegomea hemani akitegemea apokee muujiza mpya.
And Sarah lived on a tent. She did not expect to receive a miracle.
Lakini Biblia inaniambia ya kwamba Ibrahimu akakimbia akachukua ndama, ambaye Biblia inasema ndama laini, maana yake ndama aliyenona.
But the Bible tells me that Ibrahim ran and took a calf. The Bible says that a fine calf, a good calf.
Ibrahimu alipojua kuna Mungu, hakuwaza hasara ya kutoa ndama, hakuwaza hasara ya kupunguza idadi ya ndama, hakuwaza hasara ya kupunguza idadi ya ng'ombe, kwa sababu ndani ya wale watu alikuwa ameshaona ushindi mkubwa.
When Ibrahim knew that there was God, he did not think about the loss. He did not think about the loss. He did not think about the loss of losing a cow. Because inside those people, he saw a great victory.
Nasema ndani ya madhabahu ya Jesus Power, na wewe pokea ushindi mkubwa ndani ya madhabahu ya Jesus Power.
I say in the altar of Jesus power, receive a great victory. In the altar of Jesus power, let your sick person be healed.
Nasema mgonjwa wako akapokea uzima Muhimbili. Wewe uliyeuona muujiza wa madhabahu, nenda ukapokee heshima kwa watoto wako, nenda mkapatane na ukoo wako, nenda ukaiunganishe familia yako, hautabaki vile ulivyo tena.
You have seen a miracle of the altar. Go and receive honor from your children. Go and reconcile with your clan. Go and connect your family. You shall not remain the same.
Ndio maana Biblia inaniambia ya kwamba akachukua ndama mmoja laini.
And that is why the Bible tells me that he took a fine calf.
Alipomchukua yule ndama laini, alafu akamtengeneza pamoja na unga, akakimbia akamuhimiza Sara, akamwambia Sara, hawa watu waliopita hawana muda.
When he took that calf, and then he prepared him. And he insisted Sarah, said, Sarah, these people were passing have no time.
Maana yake Ibrahimu alikuwa anayajua na majira yao.
Because Abraham knew their seasons.
Hawa watu hawana dakika za kuchelewa.
These people have no time to delay.
Nataka nikuambie hapa leo hii, tumeanza kusimamia kuwahi madhabahuni.
I tell you, even today, we have started to come early to the altar.
Tumeanza kusaini asubuhi saa 1, kwa sababu tumeshamjua Mungu wa muda, tumeshamjua Mungu wa timetable, na huyo Mungu wa muda atajibu kazi zetu.
We have started to sign on the altar because we have known God of time. We know the God of time. And the God of time will answer our works.
Huyo Mungu wa muda atajibu maombi yetu.
The God of time will answer our prayers.
Inua mikono, sema haleluya.
Lift your hand and say hallelujah.
Huyo Mungu wa muda atajibu biashara yako.
The God of time will lift your business when you come and rush.
Unapokuja kuwahi kusaini, huyo Mungu wa muda atajibu juu ya ndoa yako.
The God of time will answer to your marriage.
Ni kweli pengine umeachwa bila utaratibu, lakini leo hii kuna jambo linaenda kutokea.
It's true you have been left, but today something is going to happen.
Hiyo kansa uliyotajiwa kwa madaktari, ninasema kuna jambo linaenda kutokea, kwa sababu umemuona Mungu mwenye muda.
The cancer that you've been told by the doctors, I say something is going to happen. Because you have seen the God of time.
Akakimbia akamwambia Sara, akamwambia fanya hima mke wangu, fanya hima mke wangu, hawa watu waandaliwe unga, waandaliwe unga.
He told Sarah, rush my wife, hurry my wife. These people should be prepared food. Food will be prepared to them.
Kumbe kanisa, ndani ya unga pana muujiza wa kupata vitu.
So the church inside flour, there is a miracle to get things.
Na mimi nasema ndani ya ule unga pana muujiza wa kupata ndoa.
And I tell you, inside that flour, there's a miracle to get married.
Nasema ndani ya ule unga pana muujiza wa kupata kiwanja.
Inside that flour, there's a miracle to get land.
Nasema ndani ya ule unga pana muujiza wa kuwini mambo makubwa.
Inside that flour, there's a miracle to win big things.
Ndani ya ule unga pana muujiza wa kupata promotion.
Inside that flour, there's a miracle to get promotion.
Kwenye kazi yako kuna biashara, kwenye kazi yako kuna ongezeko.
In your work, in your business, in your work, there's increasing.
Ndani ya ule unga kumbe kuna mshahara unaenda kupanda.
Inside that flour, there is a salary that is going to rise.
Ndani ya ule unga kuna mtu anaenda kupona magonjwa.
Inside that flour, someone is going to be healed.
Ninasema kuanzia leo hii, wa kumuona Mungu kwenye madhabahu hii, nenda ukapokee baraka kwenye maisha yako.
I say from today, if you have seen God in this altar, go and receive blessing in your life.
Nenda ukapokee ndoa kwenye maisha yako.
Go and receive marriage in your life.
Nenda ukapokee biashara kubwa kwenye maisha yako.
Go and receive big business in your life.
Nenda ukapokee pasipoti ya kwenda nje za nchi.
Go and receive passport to go outside borders.
Nasema Bwana akakupe pasipoti ya kutoka nje za nchi.
May God give you a passport to go outside borders.
Nasema Bwana akasomeshe watoto wako bila gharama.
May God speak to your children.
Na inua mikono, sema ninapokea hiyo kazi.
Lift your hand and say, I receive that work.
Sema ninapokea elimu nzuri ya wanangu.
I receive a good education for my children.
Sema ninapokea biashara nzuri.
I receive a good business.
Hata wewe uliyeachwa, sema sasa ninapokea baraka.
Even you have been left. Say, today I Receiving blessing.
Inua mikono, sema haleluya.
Say hallelujah.
Biblia inaniambia ya kwamba wale walipopata kunawa miguu yao wakasema Ibrahimu atapokea furaha.
The Bible tells me that when they were washed, they said Abraham will receive joy.
Walipomaliza kunawa wakaletewa na unga uliotengenezwa mkate, wakaletewa na nyama iliyotengenezwa laini.
When they wind up washing, bread were brought to them, and they were brought meat.
Walipokula wakashiba.
When they ate and were full, Abraham made them sit under the tree.
Ibrahimu alikuwa amewapumzisha kwenye mti, lakini kuna watu leo, karne ya leo, mtaenda kupumzishwa kwenye majumba ya ghorofa.
But there are people nowadays, you will go and rest in mansions.
Nasema mtapumzishwa kwenye majumba ya ghorofa.
You will rest in mansions.
Apandacho mtu ndicho atakachokivuna.
Whatever person sows, he shall reap.
Ibrahimu aliwapumzisha kwenye kivuli, na wao wakamuinulia Isaka kwenye tumbo lililofika mwisho.
Abraham made them rest under the shadow, and they gave him Isaac.
Ninasema na wewe pokea Isaka wako mchana huu.
And I say, receive your Isaac.
Ninasema pokea Isaka wako mchana huu.
I say, receive your Isaac this afternoon.
Binti zenu wakawe wakubwa kwenye ajira walizonazo, watoto wenu wakawe wakuu kwenye serikali ya taifa hili.
Your daughters should be great. Your children should be great in today's government.
Nenda mkapokee heshima mliokataliwa.
Go and receive honor.
Wewe uliyedhihakiwa umenyimwa kazi, ninasema nenda ukapokee taarifa njema.
You have been refused. Go and great good news.
Ninaona madereva wanaenda kupokea kazi kuanzia sasa.
I see drivers receiving jobs.
Wako madereva kwenye nyumba hii, wako madereva kwenye kanisa hili.
I see drivers in this house. I see drivers in this church.
Ninaona wanaenda kupewa magari, ninaona wanaenda kupewa magari.
They are going to be given cars. They are going to be given cars.
Wako wafanyakazi kwenye nyumba hii, ninaona wanaenda kupokea ajira.
There are employees. They are going to get employment.
Kama mnavyojua, mwezi wa sita, huu mwezi wa sita ndio mwezi wa baraka, ndio mwezi wa kwenda kurudisha heshima yako, kama alivyosema Bishop Magdalena ya kwamba malaika anashuka mwezi wa sita, na kwa Ibrahimu malaika walitembea mwezi wa sita.
As you know, in June, it's a month of blessing. It's the month of being restored in your honor. As Bishop Magdalena said, the angels coming down in June. And to Abraham, the angels passed in June.
Ninasema na wewe redio umeisikia, mwezi wa sita.
You have heard the radio in June.
Nasema unga unaochukua mwezi wa sita, inua mikono, sema haleluya.
You are taking the floor in June. Lift your hand and say hallelujah.
Hebu wape watu wawili watatu high five.
Give your neighbors high five.
Ninasema wape watu wawili watatu high five.
Give 2, 3 people high five.
Nasema yale magonjwa sugu yanaenda kuondoka.
I say those chronic illnesses are going to depart from you. Amen.
Magonjwa sugu yanaenda kuondoka.
Chronic illnesses are going to leave you.
Wewe unayeteseka na magonjwa sugu yanaenda kuondoka.
You who have chronic diseases, they are going to leave you.
Hebu kaa. Haleluya.
Hallelujah.
Mstari ule wa tano,
Verse 5.
mstari ule wa tano.
Verse 5.
Ubarikiwe sana mwanangu. Mstari ule wa tano.
Verse 5.
Biblia inasema, ukiangalia mstari wa tano hapa, anasema hivi: nami nitaleta chakula kidogo mkaburudishe moyo. Yaani wale malaika waburudishe moyo.
That those angels, that they should comfort their hearts.
Ibrahimu anataka wape chakula alafu waburudishe moyo.
Abraham, he wants to give them food so that they may be comforted.
Ameona nini ndani yao?
What did he see inside them?
Ameona nini ndani yao?
What did he see inside them?
Amemuona Mungu ndani yao.
He saw God in them.
Anajua siwaburudishi hawa, ninamburudisha Mungu anipe Isaka.
He know that I'm not comforting them. I'm comforting God to give me Isaac.
Ninasema mchana huu wa leo, wewe uliondoka na ile package ya unga na umerudi na ile sadaka yako, kuna jambo linaenda kutokea.
I say this afternoon, you have left with that package of flour and you have returned with your offering. Something is going to happen.
Biblia inasema mstari wa tano ya kwamba akasema nami niwaburudishe moyo.
The Bible says in verse 5
Anasema baadaye muendelee anasema baadaye muendelee iwepo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema haya, fanya kama ulivyosema. Fanya kama ulivyosema. Mungu aliye ndani yao
the God who was in them,
anawatumia wao kuzungumza kwamba wafanye kama anavyotaka Ibrahim.
he's using them to tell Abraham that I want to comfort you so that I may make a food for you.
Amesema mimi nataka mburudishe mioyo, niwatengenezee chakula. Unajua kuna mtu yuko hapa amedharaulika, hathaminiki kwenye ukoo, hathaminiki na watu, amepondwa, anaonekana hana thamani.
You know, there's a person here who has been despised. He's not valued in the clan. He's not valued with people. It's as if he has no value.
Lakini atakapotoka kwenye madhabahu hii leo, atatafutwa mtu huyu kwa gharama.
But when he come out from this altar today, this person will be looked for.
Nasema pale utatafutwa kwa gharama, na wa upande ule utatafutwa kwa gharama, na upande ule utatafutwa kwa gharama.
You will be looked for. You'll be looked for. You will be looked for.
Kile kilichodharaulika ndicho kinachotoa vitu vya thamani.
Whatever that has been despised, it's what gives out valuable things. Wow.
Unajua kwenye theolojia ya Bible,
You know, in theology, Bible theology,
kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Hilton Rees Mata.
there's a person called Hilton Mather.
Huyu ni mwanatheolojia mkubwa sana kwenye karne ya 13.
He's a great theologian. In 13th century, he created a store.
Yeye alitengeneza store baada ya watu kuwa wanachoma choma vitabu vya Ukristo.
When people were burning Christian books, he created a store and it was very strong.
Akatengeneza store, akaimarisha ikawa strong sana, akaijenga kwa chuma kinene ambacho kinatamkika kama milimita 33.
He built it with a strong iron
Akajenga chumba, akasema wale wote wanaopoteza vitabu na kuvipasua, ninawaomba wale wanaoandaa vitabu duniani walete vitabu vyao wahifadhi hapa.
and said, all those who lose books, I want the ones who are preparing the books should bring their books and store them here.
Vita ikiisha, tutaweka mnara, tutatangaza vitabu vya nguvu za Mungu vitapatikana hapa.
When the war ends, we'll put it and we declare the books which have the power of God are here.
Huyo Hilton Riismata akatoa mfano fulani, akasema wakati mchache wa nyuma aliandika kitabu chake cha kwanza.
That Hilton, he gave a certain example.
Nisikilize vizuri.
Listen to me very carefully.
Huyu Hilton Riismata alisema, alitoa kitabu chake cha kwanza kabisa, akasema ana tukio, analithibitisha tukio moja ambalo lilikuwa kwenye historia ya kweli.
This Hilton said, he gave out his first book and said he's confirming an event that was in history,
Anasema katika nchi hiyo ya kwao kuna viongozi wa dini walikuwa wanataka kujenga jengo la ibada, na siku moja wakaitisha harambee.
that in their country, there were religious leaders wanted to build a temple. And one day they put a contribution.
Anasema Hilton Riismata, anasema wakawa wanataka kupitisha kitu.
They wanted to pass up something.
Sasa wakati wanachangisha kwa ajili ya jengo la ibada, anasema watu wakaambiwa walioko madhabahuni wanaotaka kukutana na Mungu, akasema wote wenye shughuli mbalimbali, kila mmoja aandikishe kazi yake.
When they're contributing for the temple, people were told who were on the altar, the ones who wanted to encounter God, whoever have different tasks, they should write their works.
Watu wakaandikisha kazi zao.
People wrote down their works.
Mwingine akasema mimi ni fundi seremala, mwingine akasema mimi ni fundi magari, mwingine akasema mimi ni mfanyabiashara.
Others say that I'm a carpenter. Others said I'm a mechanic. Others said I'm a business person.
Sasa wakati wa ile harambee wakaambiwa wale watu kwamba nenda wewe ukalete vitu ambavyo unafanya, utoe kimojawapo ambacho ni kizuri, ukilete kwa ajili ya kufanya harambee.
So through that fundraising, those people are told, go and bring the things you have and bring them for the fundraising.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Kumbuka ni karne ya 13.
Remember, it's the 13th century.
Sasa huyu Hilton Riismata anasema kwenye kitabu chake, anasema kwenye kitabu chake cha kwanza, anasema watu wakaenda wakaleta vitu mbalimbali ili waimarishe thamani ya jengo la Mungu, yani wajenge jengo la Mungu.
So Hilton says in his first book, says people brought different things so that they may build a temple.
Ndo huyu aliyejenga store akahifadhi vitabu.
He's the one who built a store.
Sasa anaandika kitabu kwa ajili ya kazi zinazoendelea.
So he's writing a book.
Watu wakaja, huyu akaja na kazi yake, mwingine akaleta mahindi, yeye ni mfanyabiashara wa nafaka, mwingine akaleta tende, mwingine akaleta vile vitu vyote vya thamani vikaja, mwingine akaleta gari kwamba hii gari mimi ni fundi, mwingine akaleta kitu fulani.
Others brought maize. Others brought cars.
Kwa hiyo vitu vyote vikaletwa pale kwenye kanisa moja la dini kubwa hapa duniani.
Others brought certain things. Everything was brought there in a certain church.
Sasa walipoanza, walivyofikisha vile vitu, wakaenda kwa yule askofu aliyekuwepo wa dini hiyo.
When they took the things there, they went to the bishop there of that religion.
Nisikilize. Yule askofu akasema tuvibariki, alafu ndio vipigwe mnada.
That bishop said, let's bless them.
Sasa lakini kabla hawajabariki, akaona vijana wengine mashupavu wanakuja, wenyewe walibeba jeneza, na wao ndio taaluma yao, wameleta jeneza nalo lifanyike mradi.
And it's their church fundraising.
Kwa hiyo kuna wengine walileta makombe mazuri yani kung'aa ya dhahabu ambayo wamefanya kwa kazi za mikono yao, wengine wakaleta vitu vizuri, wengine walikuwa ni mabingwa wa kutengeneza vyombo fulani vya kupaapaa hewani. Kwa hiyo kila mtu akaleta. Sasa wakati vitu vyote vinataka kubarikiwa, la mwisho lilikuwa ni jeneza linakuja pale.
So when things were, the last one was a coffin.
Alafu wale vijana wakaleta lile jeneza kwa madaha, kana kwamba vitu vilivyofika pale havina thamani, ila jeneza ndio lenye thamani.
And those men brought the coffin as if it's very valuable more than others.
Walipokaribia pale, mtu mmoja akapiga wimbo, jeneza linaingia. Kwa nini? Akasema nimezoea kuona jeneza likipita, vitu vingine vyote viliingia kimya, lakini lilipokuja jeneza limebebwa na vijana, mtu mmoja pale ndani akaanza kupiga nyimbo kama zinazopigwa.
I'm used to see every other things were brought there silently. When the coffin entered, a certain man started to play music.
Yule askofu wa dini ile akajiuliza, vitu vyote vimeingia kimya, mbona jeneza linakuja na alarm na instrumental?
And the bishop asked himself, other things came out quietly, but the coffin is brought with music.
Wakati anaendelea kushangaa, akasema wacha tubariki vitu vyote. Akabariki vitu vingine.
He blessed other things.
Alipokaribia kwenye jeneza, akawa kidogo amekuwa na hofu, akasema nabarikije jeneza?
When he reached the coffin, he had a doubt. How can I bless a coffin?
Maana nitaonekana ibada hii inawaongoza watu kufa.
But it's as if I'm leading these people to death.
Lakini kwa hekima hakulibariki jeneza kama alivyobariki vyombo vingine.
But by wisdom, he did not bless the coffin as others.
Alisogea tu akalinyunyizia maji.
And he poured water.
Kwingine vitu vingine alivibariki kwa dua, Lakini alivyolikaribia jeneza akatupia maji tu pale, alafu akatia ishara yake ya dua akaachana naye.
He blessed other things with prayer, but when he reached to the coffin, he just threw out a little water.
Wakati mnada unaanza,
When the auction was about to start,
walianza kupiga mnada wa vitu vingine vyote na vyote vikachukuliwa.
they started to do an auction of all other things, and everything was taken.
Walipofikia kupiga mnada lile jeneza,
When they reached the coffin,
lile jeneza ikawa hatokei mtu.
nobody appeared.
Yule mwenyekiti wa mnada, mwendesha mnada, akasema jeneza
The chairperson of the auction, he said, the coffin,
toeni bei.
give a price.
Kanisa likanyamaza kimya kama mlivyonyamaza.
The church remained silent as you are.
Hakuna mtu anatoa bei ya jeneza.
Nobody gave a price for the coffin.
Akarudia mara ya pili, hakuna mtu anatoa bei juu ya jeneza.
He repeated second time. Nobody gave a price.
Akarudia mara ya tatu, hakuna mtu anatoa bei ya jeneza.
He repeated third time. Nobody gave a price.
Mwendesha mnada akasema hivi, ninasema kwa mwenyekiti
The auction master said, I say to the chairperson of this event,
wa tukio hili 500,000.
500,000.
Mwenyekiti akastuka akasema, huyu mwendesha mnada hana adabu, hawezi kunitakia mimi kifo.
And the chairperson was astonished and said, he has no manners. He cannot want death to me.
Mwenyekiti wa mnada akasema, kwa askofu wa jimbo hili 1,000,000.
And to the bishop of this place, 1 million.
Yule askofu akamwangalia mwenyekiti akasema, hii ni triki ya kuniua kabla ya wakati.
And the bishop said, this man is about to kill me before time.
Sema haleluya. Wakati askofu anashangaa nimevikwaje jeneza hili,
When the bishop was amazed by the coffin, and the bishop said,
askofu akasema kwa katekista 1,600,000.
1,600,000.
Katekista akasema, huyu mzee ananitafuta siku nyingi hata kunihamisha eneo hili. Leo ananipa msalaba.
He's giving me this cross.
Anasema Hilton Riz.
Hilton Rees is saying.
Akasema hapana, hii mimi siwezi kubeba huu msalaba.
He said, no, I cannot carry this cross.
Akasema sasa kwa paroko wetu anayeendesha operation zote za minada majimbo haya akatoe 2,000,000, jeneza hili 2,000,000.
So now, to our leader, he gave out 2 million. 2 million for this coffin.
Yule naye akaangalia mnyonge wake akasema hapana, hapa tuna kiongozi mmoja mdogo mdogo, padri, yeye atatoa 2.5 milioni.
And he looked and said, no. We have a certain leader here. He'll give 2.5 million.
Yule naye akasema sasa mimi ndo nimeingia kwenye jukumu, sijamtumikia hata Mungu, inakuwaje jambo hili?
And he said, I've just entered into the responsibility. I've not yet served God.
Nisikilize kanisa.
How can this happen?
Yule akasimama kwa sababu ni new generation na ndo anataka kuendelea na kazi, akasema jamani, sio kesi,
He stood because he was just starting. He said, it's not a case.
kwa mwenye jeneza mwenyewe 3.5 milioni.
To the owner of the coffin, 300, 3 million point five.
Bwana asifiwe. Jeneza likarudi kwa aliyelileta.
And the coffin returned to the one who brought it.
Lakini jeneza sifa yake ndo lilisababisha pesa kubwa na lile kanisa likajengwa. Kuna mtu hapa umedharaulika, huna thamani, lakini nasema watazunguka nchi nzima kwa kukuona huna thamani, kwa kuona haufai, kwa kukuona huna kitu, lakini uchumi utaanzia kwako katika jina la Yesu.
There's a person who you are despised, but I say they'll go around the nation. Seeing that you're not valuable, seeing that you're not valuable. But the economy will start to you in the name of Jesus.
Na wenye matatizo watarudi na matatizo yao, lakini wewe utasonga mbele.
And the ones who are problems return.
Wenye mateso watarudi na mateso yako, lakini wewe utarudi mbele.
You shall go forward. With the ones who are problems return, but you shall go forward.
Sema haleluya.
Say hallelujah. Woo!
Kuna kitu, wacha wakudharau vile wanavyokuona, lakini heshima ya ukoo itaanzia kwako.
Let them despise you the way they see you. But the horn of the clan will start.
Nasema heshima ya ukoo itaanzia kwako.
The horn of the clan will start with you.
Wacha wakutupe mbali wanavyofikiri, lakini nasema watakuwa wamekuongezea mwendo wa kwenda mbali katika jina la Yesu Kristo.
Let them throw you far. But they will increase step for you.
Inua mikono, sema haleluya.
Lift your hand and say hallelujah.
Sema tena haleluya.
Say again hallelujah.
Haujainua mikono yako, sema haleluya.
You have not yet lift your hand and say hallelujah.
Ninasema mwenye jeneza lilimrudia mwenyewe, lakini likiwa limeleta pesa nyingi.
I say the coffin returned to the owner and it brought much money.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Kuna watu wamedharaulika, lakini aliyepata wimbo sio vile vikombe vya dhahabu.
There are people who are despised, but the one who got not those valuable vessels.
Mzee Beda ananielewa.
Amen.
Unajua, kwa Mungu na akili za wanadamu si kama vile wanavyokuona wao. Kuna namna wao wanavyokuona, lakini kuna namna Mungu anavyokuona.
It's not as the way they see you. There's a way that they see you, but there's a way that God sees you.
Ule mstari wa 5 umenifurahisha.
That verse 5, Abraham, he's comforting the angels.
Ibrahimu anawaburudisha malaika. Ibrahimu, yani malaika pamoja na kutoka mbinguni huko.
Abraham,
Walikokuwa kwenye harakati zao, lakini wanashuka kwa Ibrahimu.
The angels, even if they come from heaven, they come to Abraham.
Anasema nataka niwalishe, niwahudumie hapa chini ya jua mpate burudani.
And he said, I want to feed you. I want to serve you so that you may be comforted.
Sihitaji kujua mnaelekea wapi, lakini kwa sababu mmeingia 18 na mimi ni muhitaji, ninasema lazima mpate burudani.
I don't want to know where you are going, but as long as you have come to me and I am in need, I say you need to be comforted.
Wakamwambia fanya kama uonavyo vema.
And say, do as you see fit.
Na mimi nasema Mungu atakuinua na utafanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo.
And I say God will lead you and you'll do great things in the name of Jesus Christ.
Mstari ule wa 9.
In verse
Mstari wa 9.
9,
Kama utanielewa, kwenye mstari wa 9 hapa kuna kitu nataka nikuonyeshe. Akamwambia, yu wapi Sara mkeo? Wameshapata burudani, wameshafurahi.
they are already comforted. They have rejoiced.
Sasa ndio wanauliza mke wake yuko wapi, kwa sababu wanajua ameoa.
And now they're asking, where is his wife? Because they know he's married.
Alafu mkewe wanajua hana mtoto.
And they know that his wife has no child.
Chukua hiyo point.
Take that point.
Wamefurahi na wanauliza.
They have rejoiced and they're asking.
Leo tunaweza kuambia changia redio, ukaona watu mashavu yanawashuka.
Today we may tell you to contribute for the radio and you may be down.
Ukaona watu mashavu yanawashuka, wanazeeka mara nne nne kanisani.
You may see people looking down.
Anasema yu wapi? Wakamwambia yu wapi Sara mkeo? Sijui mnanielewa.
I don't know if you understand me.
Yu wapi Sara mkeo?
Where is Sarah, your wife?
Aliwajibu nini?
What did he answer to them?
Anawajibu nini malaika?
What did he answer to the angels?
Unajua, wacha niwaambie kanisa, mimi leo kwenye maisha yale ya nyuma sikuwa na thamani.
You know, let me tell you, church, in the back in the days, I had no value.
Sikuwa na thamani.
I had no value.
Na kama sio Yesu, mtu ambaye nimeumbwa hivi nilivyo, pengine nisingependeza kuwa mchungaji na Mungu akanitumia kwa miracle.
And if it weren't Jesus, a person that I'm created this way, I could not be a pastor.
Tulikuwa duniani tushajivuruga, tushaonekana ni watu wa aina fulani, lakini leo Mungu ametuheshimisha vile vile tulivyo.
But today God has honored us.
Kwa hiyo kuna vile vile ulivyo, Mungu atakupa heshima kwenye ukoo mzima uliokukataa.
The way you are, God will honor you.
Sema amina.
Say amen.
Msipende kukaa tu kwenye mabaraza ya mzaa. Tumieni ile Jumanne, kuna vitu mtavipata.
You will get something on Tuesday.
Kwa sababu unapoacha kumpa muda Mungu, muda wako anauchukua shetani.
Because when you fail to give God time, Satan takes your time.
Lakini ukimpa muda wako Mungu, shetani anaogopa kuchukua muda wako.
But when you give God your time, Satan is scared to take your time.
Si hamjanielewa ninachosema?
You have not understood what I'm saying.
Nasema hivi, msihofu wala msiwe wavivu kumpa Mungu muda wenu.
I'm saying this. Do not fear and do not be lazy to give God your time.
Msipompa Mungu muda wenu, shetani atachukua muda wenu.
When you don't give God your time, the Satan will take your time.
Mtaishi kwenye mabaraza ya mzaa, mtavaa madira kuzushana mtaani kwa sababu hekima hamna.
You will just live in tricks
Mtacheza cheza vigodoro, mtaingia wapi na nini singeli, halafu maisha yatakwenda hivyo tu.
because you have no wisdom. You enter here and there, and your life will just go that way.
Yaani unafurahi kwa muda, ukirudi nyumbani unadaiwa pango la nyumba. Unafurahi kwa muda, ukirudi nyumbani huna maisha. Unafurahi kwa muda, umeenda kucheza singeli, unakocheza kule we mwenyewe unazeeka huna mme, unazeeka huna mke. Yaani kuna vitu vinakupotezea muda.
There are things that are wasting your time.
Matokeo yake utaanguka uswahilini, unaishi maisha ambayo ni ya aibu.
You just live a life of shame.
Nakumbuka historia ya mzee mmoja msanii, sema amina.
I remember certain history of certain man,
Mzee mmoja msanii, sema msanii.
an artist,
Mzee mmoja, yani wale ambao hawana hofu ya Mungu.
those who have no fear of God.
Siku moja anatoka anaaga mkewe, naenda shopping.
One day he's telling his wife, I'm going shopping.
Mkewe akamwambia naomba ukaninunulie sidiria.
May you go and buy for me a bra.
Sababu ameona zile kanda mbili zinaning'inia sana na jamaa yupo hastuki. Kaninunulie nini? Sidiria.
Go and buy for me a bra.
Akasema haina shida.
And he said, no worries.
Kapita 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 kapita, mara akaona duka, mama mmoja anauza sidiria nyingi.
He passed and passed, and he saw a woman selling bra.
Akaingia pale dukani, anauza sidiria.
He entered. She's selling bra.
Alipoingia, kufika tu pale dukani, akamuona yule mama muuza sidiria, alafu akawa amesahau size ya mke wake.
When he entered, reaching there, he saw that woman. He forgot the size of his wife.
Sema amina.
Say amen.
Akasema sasa nilikuwa nimeagizwa hapa lakini nimesahau size.
He said, now I've been, but I've forgotten the size.
Sema amina.
Say amen.
Nisikilize vizuri kwa sababu alikuwa msambaa yule mzee.
Because
Sasa wakati anasema amesahau ile sidiria, alikuta yule mama naye kapinda kama ye huyu mzee, kwa sababu yule mama anauza sidiria, ye mwenyewe kapinda.
so when he said he forgot the size,
Yule mama akamwambia umesahau kipimo au size Akamwambia sasa sikiliza, sogea uguse haya matiti yangu, pengine utakumbuka ilikuwa size gani.
that woman told him, you've forgotten the size? Say, now, come and touch my breast. Maybe you remember the size.
Mzee akasogea Alipogusa tu matiti ya yule mama, akasema, niliagizwa na chupi.
The man He came close. When he touched the size,
Hao ndio mlionao mtaani siku ambazo hutaki kuja ibadani, unataka uwe na akili za namna hiyo.
the days when you don't want You want to have those kind of mind.
Samba. Alipogusa tu akasema, jamani, nimesahau na kingine. Punga mkono hewani.
Wave your hand.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Inua mikono, sema Bwana Yesu, leo ni siku yangu.
Lord Jesus, This is my day.
Tangu leo hii ninapokea habari mpya ya kubadilisha uchumi wangu.
From today, I receive new news to change my economy.
Bwana Yesu, ninaomba siku hii ya leo, kwa kuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 6, iwe ni siku pekee ya kuondoa kila tatizo kwenye maisha yangu, kwenye afya yangu, roho za madeni, roho za kukataliwa, tangu leo hii iondoke kwenye maisha yangu.
Oh Lord Jesus, I ask that today, because the second of June, let it be a special day to remove every problem in my life, in my health, the spirits of death, the spirit of denial, from today, lose my life.
Tangu leo hii, tangu leo hii, roho za umaskini ziondoke kwenye maisha yangu.
From today, from today, the spirit of poverty, lose my life.
Ukiwa umeinua mikono yako, sema Bwana Yesu, leo hii ninakwenda kinyume na roho za mizimu, ninakwenda kinyume na roho za madeni, ninakwenda kinyume na roho za kukataliwa, ninakwenda kinyume.
While you have lifted your hands, say, Lord Jesus, today I go against the spirits of I go against the spirits of death. I go against the spirits of denial. I go against today,
Sema leo hii kwa wanaume, leo hii ninakataa roho za kibamia. Sema leo hii ninakataa roho za vibamia, ninakataa roho za tezi dume.
today,
Sema leo hii, leo hii ninakataa roho za kukosa nguvu kwa jina la Yesu.
today, today, in the name of Jesus, today,
Leo hii ninakataa shingo ya kizazi.
I refuse.
Sema leo hii ninakataa kukosa kazi.
Cancer. I refuse to lack work.
Tangu leo hii na tarehe ya leo hii na mwezi huu wa muujiza, ninapokea baraka zangu, ninapokea heshima yangu, ninapokea kazi ya mikono yangu.
From today and from and this month of miracle, I receive my blessings. I receive my honor. I receive the works of my hands.
Hujainua mikono yako, sema ninapokea kazi ya mikono yangu.
I receive the works of my hands.
Sema ninapokea kazi ya mikono yangu.
I receive the works of my hands.
Leo hii ninapokea neema mpya, ninapokea kibali kipya.
From today, I receive new grace. I receive new favor.
Sitaagizwa kwenda kinyume.
I shall not to go against.
Na tangu leo hii ninapokea nguvu, nguvu ya uchumi, nguvu ya ajira, nguvu ya afya njema, nguvu ya kibali.
And from today, I receive power, the power of economy, the power of the power of good health, the power of favor.
Ukiwa umeinua mikono yako, unaposhusha mikono yako, maana yake unajila ganji.
While you have lifted your hands, when you put down your hands, it means that you yourself.
Sema leo hii ninaipokea ile nguvu itokayo juu ikafanye jambo kubwa kwenye maisha yangu.
From today, I receive that power that comes from above to do something great in my life.
Sema leo hii ninapokea kibali cha kupenya kila nchi.
Say today, I receive favor to penetrate everywhere.
Sema leo hii ninapokea mamlaka ya kutawala himaya kadhaa.
Today, I receive authority to rule.
Ninapokea mamlaka ya kutawala baraka.
I receive authority to rule blessings.
Leo hii ninaifungua milango na madirisha ya mbinguni kumiliki fedha, kumiliki afya njema.
Today, I open doors and heaven's windows to possess money, to possess good health.
Ninakataa roho za ajali leo hii.
I refuse the spirits of accidents from today.
Inawezekana umekwama muda mrefu kama Ibrahimu.
Maybe I've been here as Abraham.
Inawezekana umekwama miaka mingi kama Sara.
Maybe I've stuck as Sarah.
Kuna jambo imekuwa wimbo kwenye maisha yako.
There's something that has become a song in your life.
Umekuwa unatafuta jambo fulani halina majibu.
You have been looking for something that has no answer.
Umekuwa unawinda kufanikiwa lakini unaona mambo hayaeleweki.
You have been seeking prosperity, but you see things not going well.
Nataka utangaze pamoja na mimi kwamba tarehe ya leo ni mlango uliofunguka.
I want you to declare with me that today's date is an open door.
Sema tarehe ya leo ni mlango uliofunguka, mlango wa afya njema.
Say today is an open door. A door of good health.
Leo hii, tarehe ya leo ni mlango uliokubalika kwenye afya yangu.
Today, today's date is a door that is acceptable in my health.
Sema amen.
Say amen.